Napenda kutumia fursa hii kuasa kushirikiana na makandarasi wenzenu. Miradi ikitangazwa, hata kama ni mikubwa, unganeni muweze kutekeleza miradi hiyo kwa pamoja. Hii pia ni njia moja ya kupata uzoefu na kujenga uwezo katika nyanja mbalimbali. Bodi yenu ya usajili inalitambua hili, itumieni, itawaongoza katika jambo hili. Kushirikiana kwenu kutarahisisha bodi na serikali kwa ujumla kukuza makandarasi wa ndani na hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu. Serikali yetu ina sera na sheria nzuri zinazotuongoza katika kukuza makampuni ya ndani. Hivyo nawaomba kutumia kikamilifu sheria zilizopo katika kufikia azma hii. Kama sheria hizo ni dhaifu katika eneo lolote, leteni mapendekezo na sisi serikali tuko tayari kuzibadilisha sheria hizo. Lakini ndugu zangu, kuungana ni muhimu. Nendeni mkaungane, na mkipewa pesa na serikali itumieni kwa mradi. Wengine wakipewa pesa wanaenda kuoa wanawake watano sita. Sio sahihi. Wanawake hawana hiyo shida. Nyinyi tunajua mnaangalia familia yenu na kuchapa kazi. Unganeni, chukueni kazi, fanyeni kazi, na sisi serikali tujisifu kwamba mradi huu leo wa kilomita 50 umejengwa na makandarasi wanawake.
Kwa upande wa wanawake makandarasi wa kada ya sivili kutopewa miradi mikubwa ya kiwango cha lami kwa ukosefu wa mitambo. Kipaumbele kinatolewa kwa kampuni zinazomiliki mitambo. Hivyo basi, tunaiomba wizara yako sikivu iangalie namna ya kututhamini kwa makampuni yenye mitambo ili aweze kwa makampuni ya wauza mitambo ili waweze kukopesha mitambo, na Wizara ya Ujenzi tupatie miradi maalum mikubwa ya kiwango cha lami na madaraja makubwa kwa ajili ya kutujengea uwezo. Makampuni ya makandarasi wanawake nchini kwa kuunda joint venture tutaweza kufanya utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo itasaidia kulipia mitambo na kufanya kampuni zetu kuwa imara na kuweza na kushindana na kampuni za kinamama za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla endapo zitatokea zabuni za miradi ya wanawake.
Kiukweli kwenye bajeti ya nchi yoyote zinazoendelea na zile za kati, kati ya asilimia 60 mpaka 75 ya bajeti yake inakwenda kwenye procurement ya goods, works and consultancy services. Sasa iangalie tu hata bajeti yetu sisi vile ilivyokaa, yani afu na calculate hizo asilimia, unaweza kujua ni trilioni ngapi inaingia kwenye hilo kundi. Kwa hiyo maana yake nyinyi mko kwa ajili ya kuenjoy hiyo keki hapo. Ndio maana nasema kwamba hamjabahatisha, mmechagua kwenye kundi sahihi. Na iko mipango mizuri na mingi ambayo kama serikali kupitia mamlaka zake inaendelea kuiboresha kuhakikisha kwamba kundi hili linanufaika zaidi, ikiwemo hili ambalo sasa hivi linasimamiwa na PPRA kuhakikisha kwamba kwenye kazi zote zilizotangazwa za kandarasi angalau asilimia 30 inakwenda kwenye kundi hili.